Hassan, leo umepoteza mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Unafikiri wapinzani wenu walikuwa bora eneo gani hasa?
Katika ushambuliaji walikuwa bora kwa sababu mipango yetu sisi ilikuwa na maandalizi yetu ni kupata pointi 3 muhimu. Tumekosa pointi 3, tupate 3 kwa sababu tupo nyumbani. Ila wao wenyewe walijiandaa vizuri na wao kupata pointi 3 kwa sababu ni mechi kama mtu anataka matokeo. Mwisho wa siku wamefanikiwa, wamepata nafasi, wametumia.
Unafikiri ubora wa kikosi cha Azam ndio sababu ya pia nyie kupoteza?
Hapana. Ni mchezo, yani ni mistake tu ndogo ndogo, wamepata nafasi wamezitumia, lakini kila mtu anaweza akafanya kitu akashinda.
KMKM ni timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri sana inapocheza na Azam FC katika michuano mbalimbali, hata mechi za kirafiki. Lakini leo imeonekana kama ni mechi ambayo imekuwa upande mmoja zaidi. Unafikiri hasa sababu ni nini? Na ukiangalia pia hata msimu huu mkuanza vizuri licha kwamba mechi iliyopita mliwatoa wale wa Djibouti mabao 4-2.
Hiyo yote inakuja ni vile vile tu kwa sababu sisi target yetu ilikuwa ni kupata pointi 3, na hata mechi ambazo tumecheza nao awali tulimaliza nao mechi ya Muungano wakatufunga goli 1. Kwa hiyo sisi tulikuwa bora na wao ni bora, wakafanikiwa kupata pointi 3. Wamerudi vizuri, wamejiandaa na sisi tumejiandaa kwa upande wetu, tumeongeza wachezaji wengine ili kupush, lakini ndo ile ile tu pointi 3 muhimu kwao wamepata. Mungu alikuwa upande wao leo.
Mnaenda Chamazi ya mechi ya marudiano Oktoba 24. Mnahitaji zaidi ya mabao 3 ili kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni tahadhari gani mnaenda nayo kwa sababu wapinzani wenu wanahitaji sare ama ushindi wa aina yoyote kuelekea hatua inayofuata?
Kwanza Azam ni timu kubwa, hata walivyokuja wamecheza kwetu, lakini sisi tuliwaheshimu kwanza. Hata umeona kipindi cha awali tulikuwa na discipline ya kulinda kama uliona. Baada ya mwisho tukaona tunaweza kucheza nao, ndio tukabidi na sisi tufanyaje? Tushambulie, lakini wao walifanikiwa hilo. Na tunaenda kwao kupata pointi 3 muhimu, kwa uwezo wa Mungu tutafanikiwa.
Licha ya KM kuwa na mafanikio makubwa katika ligi ya Zanzibar, lakini bado imeonekana inakuwa na changamoto zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Si msimu huu, hata misimu ya nyuma ambayo mmekuwa mkishiriki imekuwa bado mnapata tabu sana. Unafikiri hasa shida ni nini?
Sisi kwa upande wetu, kwa sababu KMKM ni timu kubwa ya Zanzibar. Hata tukicheza na nani, hatuchezi mechi, hatuchezi na wao tu, tunacheza na watu wengi na wengine nje ya uwanja zidi ya sisi. Ndio maana matokeo yetu yanakuwa magumu, kwa sababu sisi tunaenda kupambana, lakini tunapambana na zaidi ya watu 20.
Labda kiufundi, ukiachilia mbali hiyo ambayo mnacheza labda nje ya uwanja, labda kiufundi nyewe wenyewe mnajiona vipi?
Sisi tuko sawa, yani ni mistake tu ndogo ndogo, kwa hiyo wanapata nafasi wao wanatengeneza. Sisi tunakuwa tunacheza vizuri, lakini ndo matokeo ya mpira ndio yanakuwa hivyo.
Bwana, nakushukuru sana kwa ushirikiano na kukaribisha Dar es Salaam Oktoba 24.